Wameona chanzo chako cha furaha, kwa hiyo wanakwenda kuharibu chanzo cha furaha. Wakiharibu chanzo cha furaha yako, maana yake ni kwamba wametengeneza huzuni ndani yako. Kwa hiyo kuanzia leo tunawapiga waliosababisha huzuni ndani yako. Sema wapigwe! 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 Namba 4, ulichonacho wewe ambacho wengine hawana ndicho kinachokusababishia wakufanyie mabaya. Mwambie jirani, hilo ni neno la kinabii. Litunze ndani ya moyo wako, usihuzunishe moyo wako, kwa sababu wanaokufanyia mabaya ni kwa sababu ya ulichonacho wewe ambacho wao hawana.
Itunze ndani ya moyo wako, usihuzunishe moyo wako, kwa sababu wanaokufanyia mabaya ni kwa sababu ya ulicho nacho ambacho wao hawana.
Kuanzia leo, kila adui atakayeinuka mbele ya maisha yako kwa ajili ya kuharibu kile kinachoweka thamani ndani yako, atapepesuka kwa upepo wa kisulisuli. Sema wapepesuka kwa upepo wa kisulisuli.
Wapepesuke kwa upepo wa kisulisuli.
Wapepesuka kwa upepo wa kisulisuli.
Wapepesuke kwa upepo wa kisulisuli.
Wapepesuka kwa upepo wa kisulisuli.
Wapepesuke kwa upepo wa kisulisuli.
Wapepesuke hao wabaya wako.
Wapepesuke
Wapepesuke wabaya wako.
wapepesuke
Wapepesuke wabaya wako.
wapepesuke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Leo kila aliye na adui mahali hapa, adui ataangushwa na upepo wa kisulisuli.
Ndio. Ndio.
Hatuna haja ya kugombana nao. Tunayo neno litakalowapiga.
Neno.
Tunayo nguvu itakayowapiga. Tunayo mamlaka itakayowapiga. Leo tunautuma upepo wa kisulisuli. Leo tunautuma upepo wa kisulisuli. Upepo wa kisulisuli nenda. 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 Kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Ndio hapo hapo. Hapo hapo. Kazia hapo hapo. Yes.
Na uone upepo wa kisulisuli unaosafiri.
Yes.
Unanipa raha. Unawatikisa waliko.
Ehe.
Aya.
Yes.
Upepo unasafiri. Upepo unawaumiza waliko. Unawaumiza.
Unaumiza.
Wanaanguka. Wanaanguka, wanatikisika.
Wanatikisika.
Unapotikisa mabega.
Yes.
Upepo unasafiri.
Unasafiri.
Haleluya. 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 Mwambie jirani yako, ulituma mishale wakakwepa, ukatuma risasi wakakwepa, ukatuma binadamu wakakwepa.
Wakakwepa. Ukatuma risasi. Wakakwepa. Ukatuma binadamu. Wakakwepa.
Leo upepo wa kisulisuli hawataukwepa. Upo kila mahali, kila watakapokwenda upepo upo. Sambaza upepo, sambaza upepo, sambaza upepo, sambaza upepo, sambaza upepo, sambaza upepo, sambaza kisulisuli, sambaza kisulisuli, sambaza kisulisuli, sambaza kisulisuli, sambaza kisulisuli, Nimewatumia upepo wa kisulisuli, umewafikia. Sasa ninakaa kwa sababu upepo wa kisulisuli unawateketeza. Amen. Hatutalalamika, tunatarajia vicheko. Hatutaombaomba, tutawakopesha wao. Hatutatangulia, watatangulia wao. Kuanzia leo wameteketea na uzao wao kwa jina la Yesu. Sema wameshindwa, nimewashinda na nitaendelea kuwabomoa kwa jina la Yesu. Amen. Namba 5, kilicho na thamani ndani yako ndicho kinachokutengenezea wingi wa maadui. Sasa angalia mambo ya msingi. Mambo ya nini? Mambo ya nini?
Ya msingi.
Mambo ya nini?
Ya msingi.
Mambo ya nini?
Ya msingi.
Namba 1, tumia gharama yoyote kulinda kilicho na thamani kwako. Tumia gharama yoyote kulinda kilicho na thamani kwako. Namba 2, tumia imani yako kulinda ulicho nacho. Namba 3, tumia maarifa ulionayo kulinda ulicho nacho. Tengeneza mbinu, weka mikakati, pigana unavyoweza mpaka pale utakapokuwa umeshinda. Namba 4, tumia akili sana kulinda ulicho nacho. Namba 5, tumia hekima na busara ili ulicho nacho kisije kikaangamizwa. Namba 6, tumia watu wenye mamlaka wakusaidie kupigana kulinda kile ulicho nacho. Namba 7, tumia nguvu zinazoonekana na zisizoonekana kuhakikisha kwamba ulicho nacho hakiteketezwi. Namba 8, tumia nguvu zisizoonekana kama na utuma upepo wa kisulisuli, na utuma upepo wa mashariki, na utuma upepo wa magharibi, na tuma vumbi la milima ya Karmeli likaingie ndani ya macho yake, likaingie ndani ya macho yake, likaweke upofu kwake.
Yes. Yes.
Natuma mavumbi ya mlima Karmeli yakaingie ndani yake, yakaingie machoni mwake.
Yakaingia. Yakaingia.
Natuma matope ya jangwani, kila atakapokanyaga miguu yake izame, kila atakapokanyaga miguu yake izame.
Yes. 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 Izame.
Ukitamka mambo hayo kwa imani, utamwona adui miguu inaanza kuvimba. Kwa sababu gani? Umetumia maarifa, umeambatana na watu wenye mamlaka, mkaitumia maarifa, mkatuma nguvu na mamlaka zisizoonekana, zinapowashambulia wazioni, zinapotokea wakuoni, chanzo cha kile kinachowafuata wakioni.
Yes. Kabisa. Hawaoni. Hawakioni.
Leo tumewatumia upepo wa kisulisuli, huko waliko wanaangamia, huko waliko wanaangamia kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema wameangamia. Wameangamia.
Maadui wako wengi. Ndio maana mtu aliye na karama anapigana na watu wengi. Ukiona unapigana na watu wengi, hawakupigi wewe, wanapiga neema ya karama iliyomo ndani mwako, wanapigana na mamlaka inayotenda kazi ndani yako.
Yes.
Ukiona una maadui wengi, ujue Mungu alikubariki sana toka ungali tumboni mwa mama yako.
Ndio. Oh yes.
Sasa angalia,
Ndio.
sema sifa zangu ndio ushindi wangu, ndio tofauti yangu na wao.
Sifa zangu ndio ushindi wangu, ndio tofauti yangu na wao.
Wewe na wao hamtofautiani kwa sura. Sura hata kenge anayo. Wewe na wao hamtofautiani kwa sura. Sura hata mjusi anayo na mjusi wenzake wanaijua.
Nayo kabisa.
Wewe na wao hamtofautiani kwa sura.
Ndio
Sura hata shimo la choo lina sura yake.
kabisa.
Lakini sifa zilizomo ndani yako ndio zinazokutofautisha wewe na wao.
Yes. Kabisa.
Naona watu wenye sifa zilizojaa.
Amen.
Naona watu wenye sifa zilizobeba ndoto. Kuna watu wenye sifa zilizobeba ndoto. Kuna sifa zenye ndoto.
Yes.
Kuna sifa zenye ndoto.
Yes.
Hazitakufa mpaka utimie.
Yes.
Hautakufa mpaka zitimie.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Ukiona una kitu cha kwanza, ujue na cha pili kipo.
Yes.
Ukiona una cha kwanza na cha pili, ujue ndani ya kile cha kwanza kuna vitu. Hizo ndizo sifa za ndani. Lakini leo wanakuona kwa nje kama hamna kitu. Wameshazoea umaskini wako. Wameshakuzoea kwamba unaishi kwenye nyumba za kupanga. Wameshakuzoea kwamba wewe ni mtu wa kula maharage kila siku. Wameshazoea kusikia unakaangiza tembele. Lakini hawajui kwamba kuna mpumbavu mmoja akishirikiana na mjinga mmoja, wakakaa na mwendawazimu mmoja, wakatunga maneno yao ya kijinga, wakatengeneza upuuzi wao, wakaenda kwenye madhabahu ya kipumbavu, wakasimamisha ndoto zako.
Ndio. Ya kijinga. Ndio. Kabisa. Yes.
Ndoto zako hazijafa, zimesimamishwa.
Zimesimamishwa.
Leo zinaanza kufanya kazi kwa jina. Muulize jirani, unajua kwa nini leo ndoto zangu zinaanza kufanya kazi?
Ngapi ndoto zangu zinaanza kufanya
Mwambie ni kwa sababu ninazo sifa za ndani,
kwa sababu ninazo sifa za ndani, ndizo zinazonikereketa, ndizo zinazonifanya niombe, zinazonifanya nitoe sadaka.
ndio zinazonikereketa, ndio zinazonifanya niombe, ndio zinazonifanya nitoe sadaka. Nataka ziumuke kama ngano, nataka ziumuke kama chapati, lazima zianze kufanya kazi.
Nataka ziumuke kama ngano, nataka ziumuke kama, lazima zianze kufanya kazi.
Sema umuka, Lenye dagaa wa Mwanza.
Lenye dagaa wa Mwanza.
Lakini kama mimi ni dagaa ya Kigoma, sitaisha ndani ya Kigoma.
Kama mimi dagaa
Mimi ni dagaa mmoja, Mwanza ni dagaa watano.
mimi ni dagaa mmoja. Mwanza ni dagaa watano.
Amen.
Amen.
Kweli una sifa za ndani, lakini hapa hamna kitu. Kwa hiyo hiki hapa kinabaki bila kufanya kazi. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye maisha yako, wameondoa kale kamstari kadogo. Nani amekaona aseme nimekaona?
Kaona.
Nani amekaona aseme hako nimekaona?
Hapo nimekaona.
Nani amekaona aseme he, nimekaona kale?
Nimekaona kale.
Hivyo ndivyo jinsi neema yako ni ndogo, lakini imefichwa. Ina thamani lakini imefichwa.
Yes.
Ila mbele yake kuna jambo kubwa linakuja. Pigia makofi jambo lako kubwa, maana linakuja.
Powerful.
Sasa angalia, ukiona wamekuzidi, ujue kwamba kuna sifa zako za ndani ambazo wametawala. Cha kwanza, wanatawala akili. Wakikutawala akili, wanakuwa wanakufanya ufikiri maamuzi mazuri. Unafanya maamuzi, unaenda mbele, lakini maamuzi unafanyia nyuma. Kwa shetani kwanza anakamata akili ya mtu. Akikamata akili ya mtu, anakuelekeza ufanye kile anachokitaka, uamue vile anavyotaka, uambatane na watu walio dhaifu ambao yeye anataka, uishi eneo analotaka, ule yeye anavyotaka, uoe mtu anayetaka yeye, uolewe na anayetaka yeye, usali anapotaka yeye. Kwa hiyo naona akili za watu waliokaa kwenye viti vya mahali hapa zinafunguka.
Amen.
Akili zinafunguka.
Amen.
Akili zinafunguka.
Amen.
Come to me. Come to me. Mungu ananipa nguvu za ajabu. Nyosha hivi mikono. Nyosha hivi mikono. Gusanisha vidole vyako. Kile kilichogusanisha kiache. Kuna watu watasikia vitu vinatikisa utosini hapa. Utasikia utosi kama unadunda. Akili zinafunguka. Ukisikia tu simama. Ukisikia utosi kama unadunda, simama. Akili zinafunguka. Roho wa Mungu ananionyesha unaendelea. Umeshasimama mmoja huyo. Roho wa Mungu ananionyesha unaendelea. Nguvu inatoka hapa madhabahuni kwako. Roho wa Mungu ananionyesha unaendelea kusimama. Ukisikia utosi unafanya ti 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 ti. Ujue unafunguka akili, ulikuwa umefungwa akili. Unaendelea kusimama. Ukisimama endelea kufanya hivi. Nguvu yako inasaidia na wengine. Naendelea kusimama kwa jina la Yesu. Naendelea kusimama kwa jina la Yesu. Wanaendelea kusimama kwa jina la Yesu. Wanaendelea kusimama kwa jina la Yesu. Watu wanafunguliwa akili, watu wanafunguliwa akili. Watu wanafunguliwa akili. Watu wanafunguliwa akili. Watu wanafunguliwa akili. Hao wote wanaosimama, ugonjwa wao wa kwanza ni paralyze. Ugonjwa wao wa kwanza ambao ungekuja ni paralyze. Kuna wengine bado nguvu inaendelea kufanya kazi. Nguvu inaendelea kufanya kazi. Nguvu inaendelea kufanya kazi. Nguvu inaendelea kufanya kazi. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kufanya kazi. Watu wanaendelea kusoma, nguvu inashuka. Nguvu inashuka, nguvu inashuka. Nguvu inashuka. Nguvu inashuka. Nguvu inashuka. Haya, wale waliosimama sasa, nguvu inafanya kazi kwao. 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 Wanafunguliwa sasa. Wanafunguliwa sasa. Wanafunguliwa sasa. Wanafunguliwa akili.
Kitu Roho wa Mungu ananena. Inua kidole cha pili baada ya dhoruba. Inua kidole cha pili baada ya dhoruba. Weka katikati ya utosi wako. Utasikia utosi unatikisika. Weka katikati ya utosi. Utasikia utosi unatikisika. Kuna watu mapepo yanatoka. Kuna watu mapepo yanatoka. Rabasha. Rebos. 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 Ukisikia utosi wako unatikisika, simama. Ukisikia utosi wako unatikisika, simama. Mwambie jirani, wanakamata maarifa. Maarifa ni ule uwezo wa kufanya vitu au mambo kwa kutumia mbinu na mikakati ili kufanya kitu ambacho kwa akili ya kawaida hauwezi ukakifanya. Cha tatu ambacho wanakamata afya njema. Kinyume cha afya njema ni magonjwa. Kwa hiyo ukiona una magonjwa, ujue kabisa kwamba wamekamata kitu chako cha ndani, ile sifa yako ya ndani ambayo ndiyo inayoweza kusababisha ndoto yako itimie, imekamatwa. Cha mwisho cha nne, wanakamata karama. Sema karama. Fanya hivi, sema karama. Sema tena karama. Karama ni ile nguvu, mamlaka na ukuu wa kiungu uliomo ndani yako ambao unakuwezesha kufanya mambo yasiyo ya kawaida na yasiyofundishika kikawaida na yasiyoweza kufundishwa na mtu wa kawaida. Na vitu hivi mara nyingi karama ya mtu inakamatwa kwa walio wengi toka angali tumboni mwa mama yake, lakini walio wengi pia wanapewa wangali tumboni mwa mama zao. Wengi wanazaliwa wakiwa na karama, baadhi wanapewa karama na watu walio na karama. Kwa hiyo shetani akikamata karama, maana yake ni kwamba amezuia ukuu wa Mungu, yani anakuwa amedisconnect. Sema amedisconnect. Sema ametenganisha mawasiliano ya kiroho baina yako na mbingu. Kwa hiyo anachokifanya, anafanya kitu cha namna hii. Hapa ndipo mawasiliano yako ya kimbingu yanapotakiwa yaje yatue. Kwa hiyo anachokifanya, anaweka hivi vitu, wewe amekuficha chini. Kwa hiyo unakuta wewe uko chini unalia, sina mtaji, tumbo linauma, kongosho nimesema limeshaanza kuharibika, hili nao wanasema limeanza kuharibika, biashara yangu imekufa. Kumbe mawasiliano ya vile unavyovifanya yamekatwa. Kwa hiyo kama ni maombi unaomba, lakini unapokuwa unaomba ni kama vile unaomba huko ndani ya pipa, unamwita mtu alafu umejifungia. Ni kama mtu anayeomba yuko mlimani, anaita njooni, alafu mlima nao unasema njooni, anaita njoo, mlima nao unasema njoo, njoo, njoo. Ndio maana kuna watu wanaomba kuanzia Januari mpaka Desemba hawana majibu na hawaoni mabadiliko, kwa sababu mawasiliano yake ya kimbingu ambayo Mungu anayatengeneza yako ndani. Anaposhusha nguvu Lazima ile nguvu ije ipokelewe na karama iliyomo ndani mwako, na uwezo wa Mungu uliomo ndani mwako, na mamlaka ya kimbingu ya kiungu yaliyomo ndani mwako. Hivyo vitu vikiuliwa, vikizuiliwa, vikitekwa, ina maana wewe unakuwa kama bua, upo tu na akili za kula, za kupika, za kwenda chooni, za kulala na kutandika na kutokukosea aibu. Ndio maana kuna watu wana akili za kupika, kuna watu wana akili za kutafuta hela ya kula leo, sio hela ya kufanyia maendeleo. Kuna mtu ana akili ya kupata hela ya kusomesha watoto tu, hana akili ya kusema nijenge nyumba nyingine. Sababu ile hayo ndio maarifa na karama ambayo vimechukuliwa na vimetekwa na wenye nguvu. Maana Biblia ikasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Biblia ikasema ombeni bila kukoma. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, kaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Maana yake nini? Nguvu ya kiroho ndani mwako haimo. Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu mwenye kufanya kichombo ndani mwako kufanya kazi hayumo. Mwambie jirani, leo dakika chache zijazo utashiriki chakula cha Bwana ambacho yeyote atakaye kuangalia vibaya atapofuka, atakaye kutemea mate ulimi wake utanasa, atakaye kusema miguu itakufa ganzi, atakaye kuroga
Atapofu. Wake utanasa. Atakaye itakufa ganzi. Atakaye kuloga
ataparalyze kwa jina la Yesu. Sifa za nini? Za nje. Hizi kawaida tu, lakini na zenyewe kuna kamstari kako pale. Kwa hiyo ili uweze kuiona hii, lazima hata kamstari kakuunganisha. Sifa za nje, cha kwanza ambacho kinaweza kikakuangamiza katika maisha yako na kuwa kichoko ndani yako ni uzuri wako. Kuna watu wamerogwa kutokana na uzuri wao. Kuna watu wamerogwa kutokana na uhandsome wao. Kuna watu wamerogwa kutokana na maumbo yao mazuri. Kuna mtu hapa anataka kuniroga kwa sababu nina umri mkubwa, lakini mimi mwembamba. Hii ni sifa. Kuna watu wananionea wivu kwa hivi nilivyo. Kuna watu wanatamani wangekuwa na sura ya dhahabu kama hii ya kwangu, hawana.
hawana. Potea.
Nadhani mpaka mpate mwanamke mwenye kukaa chini akatulia akasukuma mtoto mwenye sura nzuri kama hiyo, ni kazi.
We sana.
Lazima hao wameumbwa na Mungu kweli kweli.
Kweli kweli.
Hii ni sura ya kazi. Ikiwa chooni haibadiliki, ikiwa madhabahuni haibadiliki.
Powerful.
Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo sura yangu naifunika.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia sura yangu, walioniroga, walionitesa, walioning'ong'a kwa ajili ya sura yangu, kuanzia leo nairejesha.
Walioniroga, walionitesa, walioning'ong'a kwa ajili ya sura yangu, kuanzia leo nairejesha. Rejea sura, njoo sura, njoo sura, njoo sura, njoo, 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 kwa jina la Yesu, amen.
Rejea sura, njoo, sura, njoo, sura, njoo, sura, njoo. Kwa jina la Yesu. Amen.
Nataka kuona sura ambayo unasema amina.
Hapo sasa
Wenye sura zetu, hata ukiamka asubuhi hujanao, watu wanakuona wanasema yule kapita.
napita.
Lakini wenye misura mibaya mpaka wajipodoe.
Sijapiga mswaki wala sijanawa uso, lakini mnanionaje?
Unang'aa.
Nang'aa eh?
Sifa
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Namba 2, sifa nyingine ya nje ambayo inaweza ikafanya mtu akakuangamiza ni pale anapokuona unamiliki kitu chochote ambacho kinaonekana kwa macho.
Yes.
Kuna mtu hapa amerogwa kwa sababu tu alivaa nguo nzuri. Kuna mtu hapa amerogwa kwa sababu alimiliki cheo, alimiliki biashara, alimiliki mume. Unajua ukiwa na mume unamiliki, na ukiwa na mke naye anafanyaje? Anakumiliki. Kuna mtu amerogwa kulingana na ndoa aliyoingia. Unafunguliwa kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Namba 3, mahusiano yako na watu, kule kuchekacheka kwako, kutabasamu, kusalimiana na watu kumefanya watu mpaka leo wanaishi maisha magumu, kwa sababu kuna mtu alimuonea wivu. Kwa nini huyu anaongea na kila mtu? Kwa nini huyu anapata kibali kila mahali anapokwenda? Namba 4, kazi njema. Kuna watu katika umri fulani mlipata kazi nzuri, ile ile wenzako wakaona, wakakutwanga na pepo, wakakutwanga na jini, wakakutengenezea ajali. Sema wewe chula, wewe dagaa wa Mwanza, wewe nikome kwa jina la Yesu, hautaniangamiza tena.
Wewe chula, wewe dagaa wa Mwanza, wewe hutaniangamiza tena.
Nimemiminiwa damu ya Yesu.
Nimemiminiwa damu ya Yesu.
Sema amina.
Amen.
Sema chui nyangaragata kuku bata wewe, dagaa wa Mwanza wewe, mwambie hauniwezi tena.
Dagaa wa Mwanza wewe hauniwezi tena.
Niko ndani ya Yesu na meremeta, adui zangu wanaanguka. Niko ndani ya Yesu na meremeta, adui zangu wanaanguka. Kuanzia leo uko ndani ya Yesu, hakuna adui atakayekuangusha tena.
Yes. Amen.
Mwingine ameangushwa tu kutokana na cheo kazini kwake, mwingine ameangushwa kutokana na ndoa aliyoingia, mwingine kutokana na kuzaa watoto. Wamefanya wamerogwa. Hizo ni sifa za nje ambazo ili mtu akufanyie lazima kwanza afanyeje? Aone. Sasa inua juu mikono yako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo chochote katika maisha yangu kinachoonekana na macho ya binadamu hakitaharibiwa tena.
Yes. Kuanzia leo chochote katika maisha yangu kinachoonekana na macho ya binadamu kitaharibiwa tena.
Chochote nilicho nacho, ninachokimiliki hakitabomolewa tena, hakitatekwa tena, sitarogwa tena.
Chochote nilicho nacho ninachokimiliki kitabomolewa tena, kitatekwa tena, kitalogwa tena.
Najifunika na damu ya Yesu.
Kufunikwa na damu ya Yesu.
Mungu wa Nabii Nyakia atawaua, atawagaragaza, atawasambaratisha.
Mungu atawaua, atawagaragaza, atawasambaratisha.
Sema wamekufa. Namba 8 ni aina ya maisha unayoishi. Kitendo cha binadamu kuishi maisha ya aina fulani, kula vizuri, kuvaa vizuri, kujipenda, kusuka nywele vizuri, wengine ni chanzo ambacho kimesababisha leo anaishi maisha magumu. Nilishuhudia familia moja, ilikuwa Kinondoni. Yule kaka alikuwa anawapenda sana watoto wake sana, alikuwa anawavalisha wale watoto vizuri mno. Kuna mama mmoja siku ya Christmas wale watoto wakapita tarehe 25, akamwambia tutaona kama mtaendelea kuvaa vizuri. Watu wote tuko pale tunasikia. Tarehe 27 Yule kaka anatoka bichi na watoto wake, alipata ajali ndani ya gari akafa yeye peke yake. Watoto hawakuguswa, hawakupata kovu. Wakati pale msibani wanapika, yule mama naye nyumbani kwake alikuwa anapika chakula kingi, sufuria, na wamama wenzake. Walipomaliza chakula chao walipika wakaweka kwenye masinia, wakaweka pale. Wakati hao huko wanakula, kule nako kile chakula kikawa kinaisha tu chenyewe. Kwa hiyo aina ya maisha unayoishi, usijishebedue mbele za watu kama hauna nguvu, watakuangamiza. Ndio maana kuna baadhi ya vitu katika maisha yako, kama hujawa na hakika ya nguvu inayofanya kazi ndani yako, kuwa na siri, usijionyeshe. Kuna mtu unaweza ukamwambia nina kiwanja, tayari kaingia kinyongo, kakwendea Bagamoyo. Kuna mtu unaweza ukamwambia namshukuru Mungu, kwa kweli Mungu ameniona, huyu mwanangu amefaulu kwenda chuo kikuu. Kesho yake kapiga simu Tabora, naomba mnitengenezee jina la huyu mtoto, anaitwa fulani fulani. Mtoto anakwenda chuo, ana disco, anakuwa mvuta bangi. Aliyeharibu ni nani? Wewe. Unaishi maisha gani? Kuna wakati pia usijionyeshe una mwendo wa aina fulani. Tembea tu kama fala, kama unaenda chooni. Lakini wakikuona, kuna dada anatamani kutembea vile, lakini kwa sababu aliumbwa tarehe 31 mwezi wa 12 saa 12:59 asubuhi, akitembea haijulikani ana mwendo, anakwenda huko au anakwenda huko. Wale tulioomba saa 12:59 wewe, sisi tunajijua, tuna sura zetu, tuna utembeaji wetu. Hata kutazama, ndio maana mitaani wanatuita wachawi kwa sababu macho yetu nayo ni makali. Yaani unaumbwa wakati Mungu amesharudisha mikono ya kuumba macho. Tunaweza ukaona tembea watu wakawa nadhani ni mchawi, kumbe ndio Mungu alivyokuumba. Na Biblia inasema Mungu amemuumba kila mtu kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo ukimwona mbaya ujue anafanana na Mungu. Ukimwona mzuri ujue anafanana na Mungu.
Yes.
Hakuna binadamu anayefanana peke yake. Kila binadamu anafanana
Na Mungu.
Ndio maana kuna kitu kimoja ambacho huwa kinamaliza ubishi wa nani mzuri nani si mzuri, kaburi. Kuna kitu cha pili ambacho huwa hakichagui nani mzuri nani si mzuri, kitanda cha hospitalini. Uwe mzuri usiwe mzuri, utalala. Kuna kitu cha tatu ambacho huwa hakichagui nani mzuri nani si mzuri, mochwari. Mochwari haichagui nani mzuri nani si mzuri. Kuna kitu kingine huwa hakichagui nani mzuri nani si mzuri, gari ya kubebea maiti. Hata ukimiliki Range Rover, watu ndo watakuchagulia gari ya kubeba mwili wako, sio wewe. Range Rover itabeba walio hai. Ushakufa wewe ndo wawekwe ndani ya Range Rover. Utasikia leteni mke na watoto ndo wakae ndani ya Range Rover. Maiti halazwi juu ya kitanda chake, anawekwa juu ya meza. Hapo ndipo unapoweza kuona kama wewe ni mzuri. Kwa nini Wasikupeleke ndani wakakuweka juu ya kitanda chako, maana yake kwamba uzuri wako umekwisha. Kwa hiyo unapolinga ukiwa na binadamu mwenzako, tambua kwamba Mungu ameweka vitu ambavyo wewe na yeye mnafanana. Uwe mzuri usiwe mzuri, muone mwenzako ana thamani kama thamani yako. Mimi ni handsome hapa, najijua mimi ni handsome, wamezidi uzuri wachache ndani ya kanisa, lakini nawaona mimi na wenzangu sawa. Wanaume sema amina.
Amen.
Hata kama na sura mbaya na mama yangu. Shauri kwa mtoto anakataliwa na mama yake kwamba mwanangu ana sura mbaya. Mbaya na mama yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo haya yanafanya watu wengi wanaumia. Ndani mwako ndicho kinachokusababishia matatizo. Ulichonacho ndani mwako kisichoonekana ndicho adui anachopenda kukitumia ili akuangamize. Ukienda katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12, neno la Mungu linasema, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyu akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kilichomponza Yusufu ulikuwa ni uzuri wa sura, uzuri wa umbo. Kuna watu hapa mmeponzwa na uzuri wa sura zenu. Kuna watu hapa mmeponzwa na maumbo yenu jinsi yalivyokuwa mazuri. Kuna watu hapa mmeponzwa na jinsi tunavyotembea. Kuna wakati mtu anapokuja kufanyia jambo baya, kimbia, using'ang'ane. Usiseme oh, mimi nina Yesu, Yesu atanisaidia. Kuna wakati kimbia, alafu baadaye ndipo Yesu atakusaidia. Kuna wakati kimbia, anayekwambia kimbia ndio Yesu mwenyewe. Ule msukumo unaosikia kutoka ndani ni Yesu anakuwa anakwambia fanya hivi. Andika kichwa cha habari kwamba mwachie ili usonge mbele. Mwachie ulicho nacho. Maana yake unatengeneza ushawishi kwa mtu unayeona kwamba ni wa thamani au ana kitu cha thamani. Kwa nini unapotaka kwenda kwenye interview ili uajiriwe, unavaa vizuri, unakuwa smart, unatengeneza kwanza ushawishi. Nguvu yako ya ushawishi kwa mtu uliyeambatana naye ndio inayoweza kufanya akupe neema kubwa. Nguvu yako ya ushawishi kwa mtu unayetegemea kitu kizuri kutoka kwake, kadri unapomshawishi ndivyo anavyozidi kukitoa kile unachokitaka. Ukiwa na ushawishi mdogo unapata kidogo. Kwa mfano, sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Sasa hivi wanasiasa Tanzania wako kwenye kampeni. Amen. Amen. Kila mtu kile alichonacho ndicho kinachokwenda kuwashawishi wale wanaotaka wampe kura. Kwa unapokuja kwa nabii, unapokuja kwa mtumishi wa Mungu, unapokwenda mbele za Mungu, lazima uwe na ushawishi. Lakini namba 4, je, unazo taarifa sahihi juu ya adui yako ili kwamba unapokwenda kwa kuhani wa Mungu uweze kuziwakilisha na kwamba yule aliyekutendea mabaya aweze kuangamia? Leo tutafika mwisho, kila mmoja awe Yaani wewe jaza watu wako 10 tu ambao unataka wateketee. Nikisema watupe hapa madhabahuni, njoo utupe. Sema amen. Sema leo ni mwisho wao. Walinitesa sana, walinitoa machozi sana, leo ni zamu yao. Ulicho nacho ndicho kinachokuangamiza. Ulicho nacho ndicho kinachokuangamiza. Katika kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Aliye na Biblia aende mahali hapo. Neno la Mungu linasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wake, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa ni mmoja wao, ili maliwali hao wote watoe hesabu kwake, mfalme asipate hasara. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Angalia hapa, Daniel alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Ina maana sifa alizokuwa nazo Daniel zilifanya hata wale wakubwa wake wawe chini yake. Kwa hiyo kumbe kilichomtofautisha Daniel na wale viongozi wengine ambao walikuwa wamepewa vyeo vya juu, mamlaka ya juu, ni kile ambacho kilikuwa ndani ya Daniel, ambacho mwanzoni mfalme hakukiona kwa macho. Kilicho na thamani katika maisha yako hakionekani kwa macho, ila kinachoonekana kwa macho ni kile ambacho kimeletwa na kile kilicho na thamani ndani yako. Kwa hiyo ukiona unapata kitu, ujue kwamba kile ulichokipata ni matokeo ya thamani ya kile kilichosababisha kile ulichonacho kije, ambacho hicho kiko ndani yako. Mchawi hashughuliki na kile ulichonacho,
Ndio.
hashughuliki na gari yako,
Ndio prophet.
anashughulika na kile ambacho anajua hicho ndicho mzizi ambacho kinasababisha unapata hivi ulivyo navyo.
Ndio.
Ukiona umelogwa, hawahangaiki na mwili wako, wanahangaika na thamani iliyomo ndani mwako.
Ndio.
Ukiona mtu anakuchukia, hakuchukii bure, hakuchukii bure, una nini? Kwa nini kichaa hachukiwi? Kwa nini maiti hachukiwi? Ukiona unachukiwa, ujue kwamba una kitu cha thamani, umebeba kitu cha thamani, umebeba mawe ya thamani, umebeba almasi ya thamani iko ndani mwako.
Yes. Yes.
Naona watu leo hapo wamebeba vitu vya thamani.
Amina.
Nataka nikwambie jambo ambalo Roho wa Mungu anasema. Wingi wa matatizo yako ni kutokana na ukubwa wa thamani iliyo ndani mwako. Mwambie jirani yako, wingi wa matatizo yako ni kutokana na ukubwa wa thamani iliyo ndani mwako.
Ukubwa wa thamani iliyo ndani
Kwa kama umekaa na mtu ambaye ana matatizo mengi, tambua kwamba umekaa na mtu ambaye ndani yake kuna thamani kubwa sana imezuiliwa. Na kama unajiona kwamba nina matatizo mengi, nina magonjwa mengi, unatakiwa tuinuke useme, Bwana, kumbe mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani.
sana.
Wakubwa waliposema mkono mtupu haulambwi, maana yake ni kwamba asiyekuwa na kitu halogwi.
Ndio. Ndio.
Ukiona umerogwa, tambua kwamba una thamani kubwa ndani yako. Ukiona wanakuchukia, ujue umebeba mawe ya thamani ndani yako. Ukiona una magonjwa mengi, ujue unayo ndoto. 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 Kumbe tulia usiku. Hapa kanisani kumbe sina wagonjwa, sina watu wenye matatizo, nina watu ambao wana ndoto. Nina watu ambao wana ndoto. Nina watu ambao wana ndoto. Naiona ndoto yako. Naiona ndoto yako. Ndoto yako itatimia. Ndoto yako itatimia. Sina wagonjwa hapa.
Ndio.
Sina watu ambao hawazai.
Ndio.
Anazo ndoto ndani ya tumbo.
Yes.
Hakuzuiliwa kuzaa.
Ndio.
Imezuiliwa ndoto iliyo ndani ya tumbo.
Ndio. Ndio.
Kumbe Roho Mungu ananishuhudia nikwambie jambo.
Ndio profesa.
Ukiona kuna watu wanakunyanyasa, hawanyanyasi mwili.
Ndio.
Wanazuia ndoto.
Ndio.
Wanazuia ndoto.
Ndio.
Wanajua unayo ndoto.
Ndio.
Wanajua unayo ndoto. Sema ninayo ndoto. Ninayo ndoto. Ninayo ndoto. Ninayo ndoto. Pokea ndoto. Pokea ndoto. Pokea ndoto. Pokea ndoto. Yes, pokea ndoto. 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 Mwenye ndoto pokea ndoto. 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 Mwambie jirani yako,
Yes.
Hapa sina mtu wa kawaida.
Hapa sina mtu wa kawaida.
Nina mtu mwenye ndoto.
Nina mtu mwenye ndoto.
Mwambie jirani, wewe si wa kawaida.
Jirani, Wewe sio wa kawaida.
Hivi ulivyo, umejaa ndoto.
Hivi ulivyo, Umejaa ndoto.
Umejaa ndoto jirani.
Umejaa ndoto.
Umejaa ndoto jirani.
Umejaa ndoto.
Umejaa ndoto jirani.
Umejaa ndoto jirani.
Kama umegundua kwamba una mtu mwenye ndoto karibu na wewe, mpe tano.
Tano.
Kama